Ladies and gentlemen, my name is Binti Kigoma, a girl from Kigoma. Leo naongea Kiingereza kwa sababu nafanana na Kiingereza. Leo Binti Kigoma nawatangazia, sitarudia kuvaa yale madera ya 2500, sitarudia kuvaa yale malonyalonya ya 200 200. Kuanzia leo niko smart kama mnavyoniona, na waka nimenyoka. Kuanzia leo navalishwa na Ezra Fashion, ananipatia. Yaani wewe ukiwa na kitambi kikubwa, Ezra anajua jinsi ya kukudesign ukapata suti ya kukukaa. Wewe kama umenyoka kama rula, Ezra anajua kukupangilia. Ezra, njoo kwanza nikutambulishe kwa Watanzania. Angalia suti zimependeza. Ukivaa suti zilizoshonwa na Ezra, Kiingereza kinakuja chenyewe automatically, sio mpaka ulewe. Ukilewa ukaongea Kiingereza utatukana, ila ukivaa suti ya Ezra unaongea kilichonyoka. Welcome to Fashion Ezra. Ezra, welcome please. Piga makofi kwa Ezra.
Thank you.
Welcome.
Thank you, thank you so much.
Huyu ndo Ezra, mkurugenzi wa Ezra Fashion MD. Hebu waambie suti kwa siku unauza ngapi hapa kwako?
Kwa siku tunauza suti nyingi sana kwa sababu tuna wateja wa kutosha, wanatuamini sana kulingana na namna tunavyoshona. Yeah, kwa hiyo tuna wateja wa kutosha sana na tunaendelea kuwakaribisha na wengine waweze kufika Ezra Fashion. Tunapatikana Tabata Segerea, kituo cha Mangumi. Wanaohitaji suti nzuri kama tunawakaribisha sana. Karibuni sana.
Ni mheshimiwa gani kwa hapa Tanzania ulishawahi kumshonea suti akasema naam, akaongeza na hela juu?
Ni wengi.
Ni wengi.
Ya, kwa leo naomba nisiwataje lakini ni wengi sana.
Ni wengi.
Labda kwa uchache tu wanaweza kutembelea Ezra Fashion Instagram. Baadhi nimewapost, unaweza kuwakuta pale.
Okay, tembelea Ezra Fashion kwenye Instagram yake utaona vitu anavyovifanya. Ni kijana ambaye amejipata. Kwa kweli umejipata.
Asante sana.
Saruti kwako.
Nashukuru sana.
Aya, kuanzia leo mimi naomba uwe unanivisha, napendeza.
Nitafanya hivyo.
Unanionaje?
Umedamshi.
Tutembee kwanza.
Umedamshi.